Sijisikii vibaya, sijisikii kwamba eti sijui nitajidhalilisha kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Kama mtu alizalilika, kama mtu alitukana kwa ajili yako, we ni nani yani? Kwamba kwa sababu we ni Harmonize, kwa sababu wewe una mafanikio, kwa sababu wewe una hichi una kile, ndio wewe sababu ya kufanya kama ni kichaka cha kuficha dhambi zako. Mimi am not that, kwa sababu naamini mimi ni binadamu. Leo mzima nazungumza, inawezekana kesho sitokuwepo kwenye dunia. Umeona bana, nitajibu nini mbele za Mungu? Lakini pia ukiachana kutokuwepo, mimi na mtoto pia wa kike anakuwa, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani. Akishakuwa mtu mzima anaweza kaona kwamba you are not serious daddy. Baada ya hivi vitu vyote kutokea, wewe ulichukua maamuzi gani? Lakini mimi hii ni camera ina record, it's gonna be there forever. Hata inawezekana mimi nikafa, vizazi vikafuata, lakini itakawepo. So nitamwambia mwanangu kwamba I know that I did wrong. Ilikuwa ni growth. Growth ni ukuaji. Unapokuwa kuna vitu unaweza ukaviona ukatamani ujaribu kwamba hivi inakuwaje, okay, then vinaku affect na madhara yake ndo kama hayo. Namaanisha hapa vitu kama let's say mapombe, let's say unapitia wakati mgumu ambao huwezi kujua upo kwenye wakati gani. Maana kuna vitu vingi. I'm not trying to find an excuse, but all I can say is I did wrong, and kwa mimi kuomba msamaha kwangu, najua niliumiza watu wengi, lakini pia itakuwa ni kama silaha hata kwa maisha yangu ya baadaye, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana leo ni Harmonize na mafanikio, lakini kesho nikawa mtaani hivi nikiwa kama sijaomba msamaha watu ambao nimewakosea, nitakuwa ni mtu wa aina gani? So nirudie tu kusema kwamba kuwa Harmonize cannot be a sababu mimi kumuumiza mtu mwingine afu niendee tu na maisha yangu kwamba I don't care, naishi na kile nishafanikiwa, kwa sababu naamini hata mafanikio kuwa Harmonize ni watu wamesababisha mimi nikawa Harmonize. Kwa siwezi kuwaumiza watu. Of course ningeweza kuendelea na maisha yangu nikatumia risk naopata kuwa na mwanamke mwingine, lakini nimesema no, hapana, this is not right. Bora nitumie muda huu nimwombe msamaha mtu ambaye naamini kwamba nimemkosea, akinisamehe na tukiwa pamoja nitashukuru sana. Hakutokuwa na sababu yoyote ya kuto kumfanya mimi awe mwanamke wa maisha yangu, kwa sababu kama ameweza kunivumilia, kama ameweza kunihurumia kwenye vitu vyote, sasa ni kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutugombanisha. Hata akisikia Harmonize labda si kakutwa na mwanamke wa mtu, haiwezi kumuumiza, si kama umeelewa. Hata akisikia labda Hamo kafanya hivi na hivi, haiwezi kumuumiza, kwa sababu hapa mimi nitakuwa ni mume wake na tukiweza kuyapita haya. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinanifanya niseme kwamba huyu ni mwanamke wa maisha yako, sio demu. Feel me? Kama ameamua, amekupenda, amekuvumilia na amepitia vitu vyote hivyo, hajawahi kunyanyua hata mdomo popote akazungumza kwamba si mimi. Imagine unajua kabisa how bad situation ilikuwa, unajua kabisa kwamba tumepitia wakati gani. Imagine for the ule muda yeye labda ange sit down na media akaambia bana, mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona bana? Hivi unadhani mimi watu wangenitazama kwa jicho gani? Inawezekana ingeweza hata kuua career yangu ya muziki pia. Kwa ni mtu ambaye amenihurumia na mimi sioni chochote ambacho naweza kumlipa. Feel me? Na naamini kabisa hata tulivyoachana, baada ya kutokea mambo kwa tuko pamoja, naamini kwa namna moja ama nyingine ni kati ya watu ambao walikuwa wananiombea nifanikiwe, na ndio maana nimefanikiwa, nimefika hapa. Sijamaliza, lakini you can see the change. Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini angenungunika tu, manunguniko yake angenitesa, kwa sababu it is what it is, lakini she was a nice person to me. Kwa hiyo nisingependa nizungumze sana kwa sababu inawezekana nazidi kuharibu, labda mtu ana mahusiano yake au labda anakwaza familia. Lakini chukua nafasi hii tu kumwomba radhi mtu yoyote ambaye alihusika, sio tu K peke yake na familia, lakini naamini lile swali liwakuza watu wengi, lakini naamini tuko mimi binadamu kama binadamu wengine, kuna growth, kuna ukuaji, unapitia nyakati tofauti tofauti za kibinadamu. Lakini cha kumshukuru Mungu na ambacho najivunia, ingawa niko mzima na akili timamu, nimeweza ku apologize. Nimeweza, naamini mitandao ya kijamii inaenda mbali tofauti tofauti, naamini hata familia pia wanaweza kuziona, lakini pia nitafanya efforts na nimeshafanya efforts tofauti tofauti ambazo siwezi kuzizungumza mbele ya kamera. Nitakuhakikisha kwamba familia ione kabisa kwamba inajutia, lakini sio familia yake tu, hata familia yangu, kwa sababu alikuwa tu kosa la upande wake, ilikuwa ni kosa hata mimi pia nilikosea familia yangu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitakuwa proud kwa kuwa niko mzima, nimeweza ku apologize na namshukuru sana Mungu. Swala la yeye kukubali msamaha wangu is about her, it's about time, kwa sababu it's one year hatuko pamoja, huwezi jua mtu alikuwa anaishi, huwezi mtu, kwa sababu mfano tu mimi nilisha move on, nikawa na Brianna and all that, so huwezi
Are you guys in good terms with Brianna?
Nimalize kwanza, siwezi jua kwamba yeye alikuwa kwenye situation gani, but all I can say, namshukuru Mungu kuwa ni mzima, nashukuru Mungu inawezekana anaona au anasikia anayozungumza.
Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's matter for her, it's matter of time. Naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, kila kinachotokea kimepangwa na Mungu. Kwa kama ikitokea, mimi naamini yeye ni mtu wa Mungu sana, na naamini kabisa kila mtu wa Mungu anaamini kwenye kusamehe. La nikisema mtu wa Mungu namuona kabisa ni mtu ambaye ametosheka, yani ameshiba. Kwa sababu gani? Hata kama yote ambayo anayafanya labda yanamfurahisha, basi ni mtu ambaye amekaa nayo tu mwenyewe, anajua ana furaha yake. Lakini hata yale mabaya ambayo nimemfanyia, kama yalimuumiza, basi yalimuumiza tu yeye mwenyewe na nafsi yake, labda na watu wake wa karibu. So unaona kabisa kwamba unamuona Mungu ndani yake. Unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, kwa sababu anajua unaweza kufanya hichi kikamuaffect mtu mwingine, ikasababisha njaa, matatizo kwenye familia zetu sisi wengine wa maskini. Kwa hiyo it's about her, it's about time. Yeye mimi naamini yeye ananijua kuliko mtu yoyote ambaye anaweza kumwambia chochote. Naamini she knows me better kwa sababu tumekuwa pamoja. Kwa hiyo huwezi jua mtu alikuwa anaishije au how long will it take for yeye ile kovu kufutika and all that. Kwa hiyo ikitokea ameaccept msamaha wangu na kusema kwamba we still ni mwanaume wangu, basi sitakuwa na sababu yoyote ya kuto kumuoa na kumfanya awe
You ready?
mke wa maisha yangu. Na ikitokea hatuko pamoja, as at least akisay something au nikijua tu kwamba amenisamehe na moyoni mwake kuko huru, sitotaka mtu mwingine yoyote tu ajue. As long as yeye pia anajua, as long as yeye anajua, that's enough to me. Kwa hiyo nisingependa kulizungumza sana, tuende deep to that. Nadhani tu tulimalize, tuliachie hapo, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho kinagusa hisia za watu wengi sana, and I know that.
Cha mwisho kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide kuhusiana na Afro East, lakini pia kuhusiana na kundi zima kwa ujumla, tukiwa na Ibra pale, Chidi, Kili, Angela pia. Cha mwisho.
Well, we are looking forward kufanya kitu kizuri na kikubwa, na tumekuwa tukijitahidi maandalizi. Mimi ratiba yangu sasa hivi imekaa tight kidogo, naamka asubuhi naenda gym, kutoka gym narudi studio, jioni nafanya rehearsal na dance na nafanya rehearsal na watu wangu wa band pia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kila mtu yuko stable na kila mtu, everybody is ready. So kikubwa watu waje tu kwa wingi na to see how it's gonna be. Yeah.
Bana, this is Harmonize. Tunakutana tarehe 29 mwezi wa 5 kwenye Afro East Carnival Season 2. TVE tutakuwa hapo, EFM pia. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni E Digital.
Thank you.